Hey, mambo vipi mtazamaji wa The Third TV, karibu tena. It's another beautiful day na leo bwana tuko tena ndani ya mjengo baada ya kumisi siku mbili tatu. Of course kama ilivyo ada uko na Angel V hapa on Instagram angel__v, lakini pia usiendelee kuacha kusubscribe bana, endelea kusubscribe, endelea pia kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa kabisa. So leo kwenye hot chair yetu tuko na mwanadada Menina Algeria. Najua wengi mnamfahamu na mnajua nani ni Menina, Menina ni nani na anafanya nini hapa mjini. Na historia yake kwa ufupi ni kwamba huyu dada yeye amepata famous baada ya kushiriki Bongo Star Search katika ile temu ya kupiga simu, maana ushiriki wa kwenda live ulikuwa umeshaisha, so yeye akapiga simu ili kuweza kufanya yale mashindano na hatimaye wakaamini katika uwezo wake wa sauti. Sasa baada ya Menina bwana kuwa maarufu na nini, akaingia katika tasnia mbalimbali hasa za maigizo. Na kama una kumbukumbu nzuri, kuna video ambazo zilikuwa za utata ziliibukaga ambazo inasemekana kwamba Mwijaku ndio aliyezitoa. Na hizi video zilikuwa zinamhusisha mwanadada Menina Algeria. Of course zilimchafua, zilimfanya ajisikie uncomfortable, na alichokifanya alichukua hatua ya kwenda kushitaki na kesi ikafunguliwa mahakamani. Nafikiri hili pia wote tunalifahamu. Sasa watu walikuwa wako busy sana kusubiria ni nini hatma ama hukumu ya yule aliyesambaza zile picha ambaye ilisadikika kwamba ama mshukiwa wa kwanza alikuwa ni Mwijaku ambaye ndiye pia walikuwa naye katika hizo video. Sasa kesi imeenda sana muda mrefu, Mwijaku akatolewa dhamana, akatoka nje, maisha yakawa yanaendelea. Sasa mwisho wa siku ama mwisho wa picha kilichokuja kutokea ni siku tatu zilizopita hukumu ikawa imetoka. Mwijaku akawa amehukumiwa hukumu yake. Sasa guess what? Unaambiwa bwana Mwijaku ameachiwa huru baada ya kukutwa hana hatia. Sasa hana hatia kivipi basi? Na Menina ana hali gani sasa hivi? Unaambiwa bwana Menina amesikitika na kuhuzunika vya kutosha sana baada ya kuambiwa kwamba Mwijaku hana hatia na anaachiwa huru. Mimi nitakusomea hapa ili uweze kukiona alichokiandika Menina kwa masikitiko na huzuni kubwa katika kurasa yake ya Instagram baada ya kusikia hiyo hukumu ya Mwijaku kwamba Mwijaku hana kosa na atakuwa nje, sio kwa dhamana bali kesi yake imefutwa kabisa. So Menina kama mshitaki na anamshitaki mshukiwa wa kwanza, mshukiwa ambaye yeye anaamini kabisa ndio yeye atakuwa amevujisha hizo video, lakini ameachiliwa huru baada ya kukosekana kwa ushahidi wa kuweza kumhukumu. Menina ameingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika paragraph ndefu kweli kweli ya majonzi na masikitiko inayosomeka: Nimefika mahakamani leo na hatimaye nimekatazwa kuingia kwenye chumba cha hukumu. Nimezuiliwa kabisa kuingia na kuambiwa kwamba hukumu yake ni ya siri. Ikiwa mara ya mwisho kwenda mahakamani niliambiwa nifike siku ya hukumu yake, huo usiri umetokea wapi? Ikiwa kesi inafahamika na mimi ndio nilifungua mashtaka na hatimaye jamhuri kushikilia kesi. Najiuliza ni kwa nini wote walitahamaki kuniona pale mahakamani na kumuuliza wakili wangu kwa nini Menina amekuja. Menina hakutakiwa kuja leo, hukumu ni ya siri. Hivi kweli inaingia akilini? Yaani nisifike kujua hatima ya kesi kweli? Ikiwa kwa kumbukumbu zangu nilipewa mwongozo mahakamani kwamba inatakiwa nifike siku ya hukumu yake. Mimi namwachia Mungu kama binadamu. Hakunipa haki yangu, inshallah nitaipata kwa Mungu kwa kuwa yeye ndio hakimu wa haki, alhamdulillah. So kwenye huu ujumbe nafikiri mwenyewe utakuwa umeona kuna hisia nzito sana ambazo Menina anazo baada ya kudhulumiwa haki yake, yeye ndivyo anavyoamini hivyo. Sasa sina hakika sana kama mahakama imefanya haki ama haijafanya haki, lakini Menina kwa upande wake anaona hajafanyiwa haki kwa sababu yeye ndiye mshitaki na of course alitakiwa awepo siku ya hukumu ili aweze kushuhudia ni hukumu ya aina gani ambayo anatolewa Mwijaku, na je, kweli kuna hukumu za siri katika nchi yetu, na kama zipo ni za namna gani na kwa sheria ipi? Basi hayo yote mimi nafikiri wataalamu wa sheria watakuwa wanafahamu ama wanaelewa, na of course kwenye section ya comment hapo unaweza ka drop comment yako kama wewe ni mtaalamu wa sheria. Hebu tuambie kwanza, hivi kuna namna ya kutoa hukumu kwa namna ya siri? Jamani, mimi mwenyewe binafsi sifahamu hilo, lakini naamini kuna wataalamu hapa. Lakini pia nafikiri wanawake, wasichana, maslay queen kwa mabebi mama wote mtakuwa mmeshajifunza juu ya hili ambalo limemtokea Menina, masuala ya kuwasha kamera wakati mnakuwa faragha. Nafikiri Yatakuwa yameishia hapo, mwisho wa siku unakwenda kudhalilika peke yako. Japokuwa Mwijaku alionekana kwenye video, lakini udhalilifu mkubwa uliotokea umemwangukia mwanadada Menina Algeria peke yake. Wala Mwijaku hajaonekana kama ni mtu wa ajabu sana katika kuhakikisha zile video zinaonekana, lakini yeye ameshutumiwa tu kwa kuzisambaza video. Tofauti na hapo, Mwijaku anaonekana ni mwanaume. Of course mwanaume hata uchi wake ukionekana hanaga tabu sana kama mwanamke vile. Watu washamshusha thamani Menina, akaacha kuigiza Jua Kali kwa kutokana na kuchafuliwa na nini, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Lakini Mwijaku mambo yake yanaendelea, kazi anapiga kama kawa, hela anaingiza kama kawa, lakini Menina mambo yake kibao yamesuasua na kurudi nyuma kwa kiasi kikubwa na kubwa kuliko. Huyu ni mwanamke, kesho na kesho kutwa anataka kuolewa. Sasa nani atataka kuoa utupu wa taifa ambao kila mtu ameshapata kuona katika social media huko, eh? Japokuwa kuna mtu atajitia wazimu, labda tukio litakuwa limesahaulika, lakini katika kichwa cha Menina na Watanzania wengine hili tukio litakuwa bado linaishi, na hii itakuwa ni moja kati ya hasara kubwa sana. Mimi sina la ziada. Hakikisha unaendelea kusubscribe na like na share pamoja na kucomment. Endelea kuhit the subscribe button, lakini pia tufollow katika mitandao yetu yote ya kijamii The Third TV, lakini pia Angel V kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Tukutane tena next time. Bye bye.